Okay, basi ikiwa ni episodi ya 99 wanaita The Pain Killer. The Pain Killer, ile picha moja kali bombastic. Nadhani wiki hii movie inaenda kufika mwisho kabisa. Lakini ondoa shaka muda wangu, zipo picha kali kali ambazo nimekwisha kuweza kukuandalia. Kwa hiyo utaburudika, utapata burudani ya maana kabisa. Bila kusahau hii hapa mbele ya macho yako, au tusonge mbele zaidi.
行啊，小子！
正南，
Binti anaendelea kutafuta namna hiyo, anamwita mshikaji.
正南，你
I say. Anafika hapa anamwona jamaa yule pale chini.
正南，是你吗？
Kabla dakika. Vipi huko salama? Na jamaa yuko chini baba. Heng Shampiang na amepigwa risasi. Da. Binti libidi aweze kuwa namna hiyo ili aweze kufanya mpango wa kuweza kuja kumpeleka jamaa kumwesha hospitalini mshikaji. Maana hali ya jamaa ni mbaya, ni mbaya mno. See?
醒醒！
Akumbuka ni mpango ambao umekwisha kuweza kutayarishwa. Watu wamekwisha kuweza kupanga mipango yao, wanaweza kujua wenyewe.
正南，正南，
Binti alilalamika sana. Jamaa damu zimemtoka ni nyingi, binti anazuia tu hapo. See?
你快醒醒啊！
Inabidi aweze kufanya mpango. Binti anaita msaada jamani.
救命啊！
Alioko karibu basi atoe msaada. Msaada, msaada jamani eti.
你要坚持住，正南。
Binti anaomba msaada. Jamaa hali yake ni mbaya sana. Heng Shampiang.
你说什么？
Nani akufanyia kitu kama hichi eti? Je, umeona alikufanyia kitu kama hichi? Jamaa akakata moto namna hiyo.
你为什么到现在
Maana jamaa amezimia, hajafa hapana. Amezimia.
你就不要
Maana damu zilizomtoka ni nyingi sana yani.
南？
Unachezea risasi we?
我要跟你南
Risasi sio mchezo. Binti alilalamika sana. Hey, kwani kufanya kitu kama hichi jamani? Hawa ni watu wa namna gani, watu ambao ni wanyama hivi eti? Binti alilalamika lakini bila haya mafanikio yote.
快点开门！
Basi upande wa pili mlango uligongwa huku.
快开门！
那什么人啊？
Tunaona mziki kinaendelea?
了的
Mbona ni usiku?
去开门！
Hebu fungua mlango.
开门！开门！
Jamaa analetewa ripoti huku kuhusiana na mtoto wao. Askari alikuja. Mheshimiwa,
出大事了！怎么会？
kitu gani kinaendelea?
南现在
Hasa ni kuhusiana na Heng Shampiang amepigwa risasi. Amepigwa risasi?
受了重伤。
Yuko wapi? Yuko hospitalini.
这儿啊！
Nani amempiga risasi yenyewe hatufahamu, tunafuatilia kuhusiana na mambo kwamba hatujui nani ambaye ameweza kumpiga risasi.
难出过去一枪
Mpaka pale ambapo ataweza kunyanyuka na kuweza kusema ukweli. Kama ameweza kumuona huyu aliweza kumpiga risasi.
我的表
Malalamika. Yaani mtoto wangu kidogo tu aweze kuuawa.
死！娘，
Nyamaza nao mwana mama, kwa nini unaongea sana hivyo?
咱们赶紧去医院看看吧。
去医院
Basi inabidi aweze kwenda hospitalini, kwenda kumcheki mtoto wake.
上去。
Basi kabidi mzee atoke usiku ule aweze kwenda kule hospitalini kwenda kumcheki Heng Shampiang ambaye aliweza kupigwa risasi. Mzee analalamika kuna gugia maumivu. Kumbuka ndio wale waliopanga mipango yao kuhakikisha kwamba wanataka kuweza kumua Heng Shampiang.
这医院里头，我已经派重兵重重把守，这里
还没有逼出蒙面人。
Ambao walipanga mipango yao wako huku wazidi kupiga hadithi za hapa na pale kuhusiana na kazi ambayo alikwisha kuweza kuwatuma vijana wake na ndio amekwisha kuweza kuifanya.
中
Wanafurahi sana, lakini ghafla alitoa ripoti kwamba yule jamaa aliweza kupigwa risasi bado ana survive, bado anaishi.
刚得到消息，叶正南并没有死。
Anasema jamaa bado anaishi na yuko hospitalini. Inawezekanaje? Da.
报告，叶正南
Baga. Jamaa alichukia sana.
没错。
Anasema ndio hivyo mheshimiwa.
住！
Nadhani ipo hospitalini. Hakuweza kufa.
你马上去打。
Sasa mipango imefeli hapa. Ingehitajika udogo aweze kufa. Haina mipango imefeli. Watafanyaje sasa hapa?
早知道还不如当初应该多补上两。
他一个人应该会忙一些。
Basi jamaa muda si muda aliweza kupatiwa matibabu, nadhani hali yake sasa hivi hali yake ipo vizuri kidogo. Heng Shampiang. Maana alitolewa risasi na nini akafanywa matibabu, sasa hivi yuko fresh. Hahisi tu maumivu.
行，
Na dada yake anamtaka jamaa aweze kula ili aweze kupata nguvu. Maana da mambo yalikuwa ni magumu kwa upande wake sana. Basi kabidi binti Ana aweze kutoka pale.
好好休息。
Na alimtaka kaka yake aweze kupumzika, asiende mahali popote pale maana bado ni mgonjwa. Hahitaji kuweza kwenda mahali popote pale. Aendelee kupata matibabu hapa.
Lakini jamaa aliangalia pale mlangoni kama binti wanamuita Luya Meng atakuja, lakini binti hakuweza kutokeza mpaka sasa hivi. Jamaa akajihisi vibaya sana. Kwani binti hajaja kumwangalia? Na ni muda mrefu sana yuko hospitalini hapa. Angalia anampenda sana ubibi. Sasa ikabidi jamaa afanye kitu kimoja. Na angali bado ni mgonjwa. Bado hajapona vizuri. Kumbuka anampenda binti sana. Akiangalia hapo mlangoni masaa amepita, ni muda mrefu bibi anamuita Luya Meng hajaja kumsalimia, kuja kumwangalia hali yake.
药材，你把价格压得这么低，我们成本都出。
Bibi anasema nadhani watu hao walikuwa ni watu ambao ni wabaya sana.
生意很难做。
Na vipi kuhusiana na hii kampuni? Binti kuna mambo yake alikuwa akifuatilia huku.
给你
Nakumbuka muda huo binti naye anaangalia time, anataka kumfuatilia jamaa kule hospitalini kwenda kumwangalia hali yake.
不要，
不如我们吃个。
Nakumbuka binti kuna mambo ya kibiashara alikuwa akizungumza na huyu jamaa hapa.
我能，办，
Na binti akaona kama vile amechelewa. Hata tutazungumza muda mwingine tena.
我还有
Ngoja nikamwangalia, kuna mtu muhimu sana.
哎，杨小姐，就按你说的价吧。
Jamaa alisubiria sana kwa muda mrefu, bila matumaini yote, bila binti kuweza kutokeza mpaka sasa hivi binti hajaja kumwangalia. Maana binti ampende au vipi? Basi kama jamaa chomole drip namna hiyo. Haya ndo nakwambia mapenzi mzee. Mapenzi ni hisia. Mapenzi ni kumjali unayempenda, kuwa kia naye. Hata kama yuko katika hali gani, lazima uweze kumjali, lazima uweze kuwa kia naye. Haya ndo mapenzi ya kweli. Achana na mapenzi ya chipsi kuku. Haya sio mapenzi ya kweli bana. Na mtu akitokea kupenda jua amekupenda kweli. So wale wengine ni wajua, sasa hivi asilimia kubwa watu wanapenda pale ambapo wataona pochi imenona. Wakati pochi janona, hamna mtu anakupenda kwa maisha sasa hivi. Maisha ya sasa hivi ni tofauti na maisha ya watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa wakiishi kwa upendo sana na wapendwa wao. Walikuwa wakiishi kwa upendo. Walikuwa wanajua namna ya kuweza kumjali ampendaye. Walikuwa care sana, walikuwa waaminifu, walikuwa wakipendana kwa hali na mali. Lakini kwa sasa hivi katika kizazi hichi hakuna kama mapenzi ya kweli kabisa, labda tu atokee yule mmoja anayekupenda wewe. Basi binti afika katika chumba cha mshikaji, anakuta jamaa yupo katika chumba chake. Da, binti naye akajihisi vibaya sana.
不是想，
Alimuuliza nesi, je, huyu mshikaji hapa alikuwa hapa ameelekea wapi?
刚刚
Ama lakini kumbuka huyu jamaa bado hajaweza kuruhusiwa kuweza kuondoka, labda atakuwa labda ameweza kutoka nje kidogo kwenda kupunga upepo, I don't know. Basi binti baada ya kufika pale akaona mshikaji hayupo. Basi kabidi binti naye atoke namna hiyo. Maana ngoja kumtembelea mshikaji, anakuta mshikaji hayupo bana. Lakini jamaa kumbuka amekaa muda mrefu akimsubiria binti. Ghafla kuna jamaa binti alikuwa anadondoka namna hiyo. Binti akamdaka pale. Katika kumdaka yule mgonjwa pale, jamaa naye alikuwa anapita eneo hilo hilo, wakawa wamepishana bana na binti anamuita Luya Ming. Una mambo ya? Wakawa wamepishana tu. Na utaso mgonjwa basi binti angeweza kuonana na mshikaji. Jamaa anataka kuanza kufungua mlango hivi arudi kule katika chumba chake. Kwenye kioo hichi hapa kama ameona binti. Una mambo ya? Akamwona binti Luya Meng pale. Alimuita Luya Meng. Binti akasikia hiyo sauti baba. I say. Kudadiriki. I say. Oh, tate nani? Basi jamaa akamsogelea bibi namna hiyo.
受这么重的
Vipi unaendeleaje? Mbona umetoka nje eti? Kwani si bado mgonjwa? Azma nilikuwa nakusubiria kwa muda mrefu sana. Au na baadhi mambo fulani nilikuwa nimeenda kuyafuatilia ndio maana nikawa nimechelewa.
也没什么事。
Basi kumbuka nimekumisi sana. Unajua nisipokuona sisikii raha.
话，想跟我，
Lakini kumbuka bado ni mgonjwa. Usingeweza kutajika kuweza kutoka nje.
要是你没什么话要跟我，
Je, kuna shida gani eti?
那我先走了。
Usio katika hali kama hiyo. Kiukweli jamaa anampenda binti na binti anampenda mshikaji. Sasa kuambiana sasa ule ukweli yani. Na inakuwa hapo ni aje yani. Hapo katikati nakuwa ni kisanga na robo. Binti anampenda jamaa, anaogopa kumwambia mshikaji anampenda. Ama msimama mara moja.
我爱你。
Usifiche hisia zako, kumbuka mimi nakupenda.
Nakupenda. I love you. Jamaa alimtamkia binti I love you, nakupenda. Jamaa akaona labda binti anamkataa, labda ampendi, ikabidi ageuze zake namna hiyo. Si unajua tena.
我讨厌你！
Unafanya kitu gani eti? Kwa nini hujaniambia muda wote tu eti? Unakata na mimi nakupenda eti. Nakupenda. I say. Oh, tate na nini nini. Mambo si mambo. Mara binti ni kweli anampenda mshikaji na jamaa ni kweli anampenda binti. Eh? Ah, kuna utamu mzee wa kufa mtu yani. Mambo ni mukede, mambo ni cheche. Yembamba. Ambiere, tiviere, avae, omwera, ene mcheko, noma noma shida shidani. Mapenzi hayana macho.
你为什么现在？
Anasema ni kiukweli mimi nakupenda eti. Sio kama nakutania, kiukweli nakupenda kutoka katika moyo wangu.
如果你
Katika uvungu wa moyo wangu mimi nakupenda na kuhitaji.
出这
Nahitaji uwe karibu yangu. Nahitaji uwe katika maisha yangu mimi. Nakupenda sana Hingshampi yangu. Wewe ndo chaguo la moyo wangu, chaguo la maisha yangu.
是早
Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo pumzi yangu eti.
拒绝我、逃避我呢？
Wewe ndo oksijeni yangu eti. Binti anamwambia jamaa, wewe ndo oksijeni yangu. Yaani pasi na wewe basi mimi sipumui.
可我有多么痛苦！
Pasi na wewe labda moyo wangu mapigo hayapigi. Yaani hii jamaa ndo moyo wake yani.
对我过，
Hayo mimi nakupenda sana, nakuhitaji katika maisha yangu. Sikuwahi kumpenda mwanaume yote.
我恨你，
Sikia kwamba kitu kimoja nikishampi yangu.
我恨你！
Nahitaji wewe uwe karibu yangu. Nahitaji tuishi wote pamoja. Binti akadondosha pochi namna hiyo. Kamkumbatia jamaa, kumbatio ambalo kumbatio bombastic, ile kumbatio ambalo ni murwa, kumbatio mabuba, mahaba ni uwe, mahaba ni garagaze. Ye bwana. Haya ndo mapenzi ya kweli baba. Sio mapenzi ya kwetu ya bongo ya chipsi kuku, nyama choma na ugali, hapana.
我再也不会放开你。
Anasema pia mimi nakupenda mamake. Pia mimi nakupenda mamake. Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo maisha yangu. He bwana, hakika huu ndo upendo wa kweli bwana baba. Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 90 na ngapi? Ni 99 inaishia hapa. Episodi ya 100 iko mbali hapa. Jina kwa vipi? Tusonge mbele. Kumbuka ilikuwa ni episodi ya 99 inaishia hapa. Episodi ya 100 hii hapa. Kumbuka wiki movie tunaenda kuimaliza mazima mazima. Alafu tunakuletea nyingine ambayo nimekusha kuweza kupa advertising na pia usikose hiyo.
似风飘絮。